Mtazamaji wa FAY TV, kama kawa tuko hapa Makumbusho na of course tumekuja kuzungumza na Kizinga Junior. Tunafahamu kwamba Young African wanajiandaa kuelekea pale Malawi katika mchezo wa kimataifa wa CAF dhidi ya Silver Strike ambayo inatoka pale Malawi. Ni katika raundi ya pili. Tuliona mliwahi kufanya hivyo wakati mnaenda kucheza na El Merreikh na hii ilikuwa ni Rwanda. Magari zaidi ya 200, kosta nyingi sana, mkaujaza uwanja wa Pele Rwanda. Safari hii mmejipangaje mashabiki na influencers wa Yanga kuelekea katika mchezo huu ambao utapigwa pale Malawi?
Asante kwanza, nashukuru tumejipanga. Tumia nafasi hii kusema na mashabiki wote, wanachama wa Dar es Salaam Young Africans popote ulipo, na wadau wote wapenda mpira. Safari ni moja tu, kuelekea Malawi. Tunafahamika Dar es Salaam Young Africans daima mbele nyuma mwiko. Tuna nguvu ya ajabu linapotokea swala la kwenda mbali huko, hususan kwenye usafiri wa jeshi la ardhini. Viongozi wetu wametuwekea kiwango cha shilingi 200,000, pesa rafiki kabisa kwenda Malawi. Safi, unakwenda kushuhudia burudani tosha. Niwaombe wanachama, mashabiki, tembelea kwenye kurasa za klabu, utaratibu upo pale, namba iko pale, piga simu, toa pesa yako, unawekwa kwenye orodha. Na taarifa nilizozipata mpaka sasa hivi kwenye msafara wa kuelekea Malawi, hautakuwa kinyonge. Utakwenda na msemaji wetu pendwa, msemaji wetu bora, msemaji wa makombe, msemaji mwenye mafanikio, msemaji ambaye ana vikombe vingi, yani yeye amekuja kwenye timu yenye neema. Achana na msemaji wa sita mfululizo yule ambaye mpaka sasa hivi hana chochote.
Msemaji gani?
Wa sita mfululizo.
Msemaji wa sita mfululizo ndo nani? Masanza?
Aliyepigwa sita mfululizo na
goli sita?
Aliyefungwa mara sita mfululizo unamfahamu?
Nani?
Sita mfululizo anajijua. Mpaka tangu ameingia pale hajabeba kikombe chochote. Hana. Hey. Kwa hiyo hutakuwa kinyonge, utakuwa na msemaji wetu pendwa na bora. Ali Shaban Kamwe, utakuwa naye kwenye msafara wa kuelekea Malawi. Kwa hiyo ni vyema tukaendelea kutoa fedha zetu kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kuiteka Malawi. Mimi naamini tutaenda wengi sana. Malawi tutaiteka na tutaenjoy soka. Mimi nimeifuatilia ile timu, nimeiona kwenye mechi yake imecheza, amefungwa goli 2-1. Na sisi tutampiga hizo hizo.
Mnampiga 2-1.
Nampiga 2-1, amna tatu. Yeah.
Okay, umemzungumzia msemaji hapo wa Simba kama sikosei ulikuwa unamaanisha huyo. Inaonekana kauli yake imekuwa ni kauli ya kusikilizwa sana. Na nilikusikia kwenye interview moja unasema kwamba amekuwa mchochezi na nini. Adhabu aliopewa mchezaji wenu Kitasa Baka, unafikiri imestahili au haikustahili?
Adhabu ile ni kubwa mno. Kubwa mno. Na ile adhabu ameishinikiza yeye mwenyewe. Kula urojo, kula urojo. Wape urojo. Kula urojo bwana.
Wa Kizinga kanulia urojo.
Kula urojo. Kula urojo bwana hapo.
Jamani wanaona lakini
Ate bwana. Kameramani wewe bwana, ukimaliza kazi utakula na wewe urojo. Kameramani onyesha urojo huo. Onyesha urojo kijana ale urojo. Yule bwana amechangia kwa kiasi kikubwa mno adhabu ile kupanda. Unashinikiza kwa nini? Wewe ni msemaji, baki kwenye njia yako.
Ndio.
Haya maneno ya kuchochea chochea na watu wanaingia kwenye mfumo wanatoa adhabu mbaya. Sio sawa. Amefanya makosa. Adhabu ambayo inafahamika ni adhabu ya mechi 3. Unaenda kumpa adhabu kubwa ya mechi 5. Kwa sababu gani? Sio sawa. Mimi sijapenda hilo. Kwa alichokifanya msemaji wa sita mfululizo, mimi sijakipenda. Nimwambie siku nyingine asirudie. Na hawa viongozi wa masaa 72 kamati wahakikishe wanaweka utaratibu uliokuwa mzuri. Hawa watu wa design hii watakuja mwisho wa siku kuwafanya wao waonekane hawafai. Na ikiwa tayari Rais Wallace Karia amezungumza wazi wazi kwamba sasa hivi hatakuwa na masahara na mtu yoyote atakayekuwa tayari kwa ajili ya kuchafua mpira wetu, iwe refari iwe viongozi wale ambao watataka kufanya kazi kwa kushinikizwa na watu. Amekataa na amelipinga hilo jambo, hataki. Kwa ni vyema kamati ya masaa 72 ikafanya kazi zake Bila mashinikizo ya watu, na hawa watu wanatakiwa wapewe limit kwenye kazi zao. Huruhusiwi. Muachie, waachie kamati ya masaa 72. Wao ndio wenye jukumu la kupitia marejeo ya mechi zote na wakatoa adhabu. Wewe unajishinikiza, unasema Ibrahim Bacca alichokifanya, kuna maisha baada ya mpira, unaweza ukamuua mtu. Kwa hiyo Bacca muuaji sasa. Bacca muuaji.
Lakini sasa si wanafuata sheria, ina maana ameadhibiwa kutokana na kanuni na sheria.
Kumwadhibu mchezaji hatukatai. Shida inakuja kwenye haya mashinikizo. Mimi naamini kamati ya masaa 72 katika mapitio yake wangempa adhabu ya mechi 3 Ibrahim Bacca. Naamini ilikuwa ni hivyo. Lakini kutokana na msemaji amesema, ameshinikiza, wamempa adhabu ya mechi 5.
Kwa maana hiyo kazi ya Soa imekuwa nyepesi.
So hana kazi pale Dar es Salaam Young Africans.
Basi mkikutana naye
Kwani ukipiga hesabu hizi mechi hizo adhabu hii, mechi 5 zinakuwa ya Simba imo haimo?
ya Simba ndo anaangukia pale, anarudi atapangwa.
Kile ni kitasa cha timu ya taifa. Kile ni kitasa cha Dar es Salaam Young Africans. Mwalimu ikimpendeza atampanga, isipompendeza hatompanga. Lakini hata kama asipompanga yule, bado kuna vitasa vingi.
Ndio.
Kuna kitasa kietu tulikitoa Singida ya Sinki.
Fenki ya Sinki huyo.
Tuna kapteni Alikapitano Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni mwenye bahati, kapteni wa makombe, kapteni ambaye analindwa na Mungu, kapteni ambaye ibada zake ndio zinazotupa sisi makombe.
Bakari Nondo. Kwa hiyo kumbe siri ya makombe ipo kwa Mwamnyeto.
Ibada za Mwamnyeto.
Za Mwamnyeto.
Ibada za Mwamnyeto. Akichukua kikombe anakwenda kumsujudia Mwenyezi Mungu na kumwambia asante Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii uliyotupatia. Man la yashkuru kalila hata kathira, asiyeshukuru kwa vichache hata vingi hawezi kushukuru.
Mwamnyeto anasemaje?
Hiyo amesema Mtume, man la yashkuru kalila hata kathira, asiyeshukuru kwa vichache hata vingi hawezi kushukuru.
Ndio.
Bakari Nondo anapata kikombe, analipiga goti, anamsujudia Mwenyezi Mungu kumwambia asante kwa hichi, tupatie na kingine. Na kweli Mungu analeta.
Ndio.
Huko nyuma hawakuwepo watu wa design kama hiyo shehe. Yaani duniani kote ni Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa timu yetu ya Dar es Salaam Young Africans. Tunapata sisi kombe, anakwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupiga goti na kusujudu chini.
Ile ndo password ya Young African.
Yaani ile inatufanya sisi Mwenyezi Mungu ana bless. Si umenielewa? Ndio.
Okay, tuenzetu kwa kocha. Tunasikia maneno yamekuwa mengi. Sead Ramovic, Nasreddine Nabi, lakini pia kuna kocha Madagascar mwingine anatajwa. Folz pia anatajwa kuendelea kusalia. Kizinga atafurahi akimwona nani anainoa Young African msimu ujao.
Mimi kwanza ninafurahi kuona yeyote atakayekuwa amekuja. Hata huyu kocha ambao wengi wanatamani aondoke. Labda nikuulize wewe, amecheza mechi ngapi?
Chache.
Ana michezo 9 kama sikusahau.
Ya, pamoja na kirafiki.
Yes. Ana goli 20 kama sitakuwa sijakosea. Ameruhusu goli hizi 2. Ana sare 1. Tumuulize yule shabiki ambaye anapiga kelele na akapaza sauti Mbeya pale, mishipa mpaka inamkakamaa hivi kwa kupata sare. Ukipewa majukumu ya wewe kumwajiri kocha na kumfukuza, unamfukuza kwenye engo ipi katika hili? Kocha ambaye unaona kabisa namba zake, wewe unamfukuza kwa lipi? Yaani kama ndo wewe yani, unamfukuza kwa lipi?
Mimi pale namfukuza kwa style of play, timu inavyocheza. Haivutii.
Matokeo napata ipate.
Kwa unaangalia matokeo.
Wewe unataka mvuto.
Wewe angalia mvuto.
Kwa mvuto kwa hata tukifungwa timu inapiga pasi nyingi, ndio ile kwamba kufungwa utafungwa lakini chengo atawala. Ndio.
Yanga yenu inachezaje?
Yanga ina falsafa zake. Mwalimu huyu bado, kumbuka kwanza, bado ni mgeni. Kwenye mchezo wa tarehe 16 alisikika akisema kocha aliyekuwa kocha wa klabu ya Simba Fadlu Davis akisema tunakwenda kwenye mchezo mkubwa, lakini mtu pekee atakayekuwa na pressure ni kocha wa Yanga kwa sababu ni mgeni na benchi lake la ufundi wote wageni, si ndio? Aliyasema hayo. Kwa nini alisema? Kwa sababu anaona hawa ni wageni, mpaka wakae na timu waifundishe, wafanye hivi. Swala la kufundisha timu ya mpira sio sawa na kufundisha karate, sio sawa na kufundisha bondia kina Mandonga. Mpira una njia zake, una taaluma zake. Ndio maana mwalimu wetu amekwenda kusoma. Wakati unaweza kuangalia, wakati mwalimu wa Dar es Salaam Young Africans yupo darasani anasoma, akili ipo kwa kumsikiliza mkufunzi. Wakati huo watu wamemleta kocha ambaye darasani alikuwa anawaza kujichora matatu, kujichafua mwili mzima.
Yaani?
Mwisho wa siku akafeli. Watu wanakuja kumchukua kocha, anakuja hapa kwa dadadeki, kocha mwenyewe hata vyeti hana. Vyeti vya darasa 7 unamleta mwalimu. Mwisho wa siku TFF wanaangalia vile vyeti, hakizi vigezo hata kukaa kwenye benchi la ufundi hatakiwi. Hata ligi daraja la kwanza kuruhusiwi.
Yaani kwamba kocha Simba na vyeti vya darasa la 7.
Ndio. Hivi huyu kocha aliyemchukua wao Simba, umchukue huyu kocha afu umchukue na Julio, unaondoka na nani?
Sasa Julius ana vyeti.
Ndio ujue sasa Julio ni bora kuliko huyu kocha wao. Kwa sababu Julio ana vyeti. Julio CV zake zinamruhusu yeye kukaa hata kwenye timu ya taifa. Sio, umeelewa?
Ndio.
Julio alikwenda kusoma, elimu ikamwingia.
Ndio.
Julio hakwenda kuwaza kujichora mwili mzima, kujitoboa toboa masikio. Sawa? Kwa wanatakiwa waangalie waliomleta, wamrudishe.
Wamrudishe Pante.
Aondoke.
Umeanza kumuogopa tena.
Sio tunamuogopa, tunamuogopa kwa lipi? Na tumewaambia bodi ya ligi na kamati ya masaa 72, sheria itumike ile ile.
So.
Timu itakayomtumia mwalimu ambaye hajakizi vigezo, poka pointi 3, tia adhabu ya kutosha. Kuna watu wamemleta mwalimu wanatafuta njia ya kutokea. Unaweza kutuambia sisi ni meneja? Umemleta tunajua kabisa ni mwalimu, na wewe ulikuwa huna kocha.
Ndio.
Kocha wako Fadlu kaondoka, ukasema upo kwenye mchakato wa kutafuta mwalimu, si ndio? Watu makocha takriban 20 unasema wametuma maombi ya kuja kuifundisha timu yako,
Akiwemo Folz.
akiwemo sio kweli bwana, take radhi bwana,
Folz. Sasa amesema hivyo nani? Ahmed.
atuonyeshe katika maombi yake. Yaani aende kwenye timu mbovu kama ile.
Gamondi.
Yaani kama wewe ndio Folz sasa unakwenda kwenye timu ambayo imepigwa mara 6 mfululizo. Yaani wewe raha usitaki. Yaani uende kwenye timu ambayo unajua hata miaka 20 ijayo hawezi kumfunga Yanga, wewe unaenda.
Miaka 20.
Fadlu kichomuondoa unajua nini? Fadlu kichomuondoa Pacome.
Bana.
Wewe shahidi, nikuulize swali. Alisemaje Fadlu? Alisema anahitaji mchezaji ambaye atakuwa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kubadilisha matokeo kwa kuamua mechi.
Kuamua mechi. X factor.
Unakumbuka alisema? Akatoa mfano kabisa kama Pacome. Umeelewa? Kwa sababu Pacome muda wote anaamua mechi. Akawapa kazi wamtafutie mchezaji yule, walimpata? Hawajampata. Akaona kabisa kwa hii timu ambayo niko nayo vichwa vile vile, nimwambia niletee mtu ambaye anaweza akafanya mabadiliko, akaniletea kwa ndio huyu amemleta. Katika wachezaji wale unamletea Maema, anabadilisha nini yule? Akaamua hapa sio kweli, Yanga hawa nikikutana nao mara 10 mfululizo sio kweli, CV zangu kimataifa zinachafuka, bora nile unyoya huyo. Kawaacha yeye mwenyewe, wamemwacha, kawaacha Solemba, wanabaki sasa na kibarua cha kumtafuta mwalimu mwingine, na wamempata.
Na nasikia amepata
Amekuja lakini vyeti vyake haviruhusiwi, darasa 7.
bonge la kocha.
Bonge la kocha wapi bwana?
Umeona timu yake lakini Gaborone inavyokipiga Gaborone.
Timu gani? Sawa, nimeiona. Aya, akae sasa. Wewe si bonge la kocha? Fundisha.
Sasa si vigezo vya ligi yenu.
Yule ni kocha mkuu mazoezini. Hey, kama ulikuwa hujui, wameleta kocha mkuu mazoezini.
Ana vyeti vya darasa ngapi?
Tunakula urojo bwana.
Vyeti vyake.
Baada za 7.
Sawa Kizinga. Twenzetu kwa Fadlu. Kuna interview ambayo Fadlu amefanya Uarabuni huko. Anasema kwenye maisha yake timu iliyomsumbua sana ni Yanga, hata kuja kuisahau. Nikawa kama nakuona hivi.
Nilifurahi sana. Fadlu mkimchunguza vizuri ni kocha mzuri sana. Fadlu ni kocha ambaye amenyoka, yuko hivi.
Na Fadlu alikuwa na mapenzi sana.
Mwambie akupe juisi pale ya 500. Mwambie akupe juisi unywe.
Umenielewa?
Sasa na njaa.
Fadlu ni kocha mzuri. Na Fadlu alikuwa anatamani sana. Alikuwa anatamani sana kuiona Simba ikifanya vizuri zaidi. Na alikuwa na mapenzi. Umeelewa? Lakini kilichokuja kuharibu ni nini? Hana kikosi kazi cha ushindi. Timu ya ushindi hana. Na ndio maana aliamua kuondoka. Ndio maana nimerudi kukwambia hapo. Miongoni mwa vitu ambavyo vimemuondoa Fadlu ni pamoja na uwezo wa wachezaji wa Yanga na hususan ni Pacome. Alitamani kupata mtu ambaye ataamua mechi kama Pacome.
Ndio.
Kwamba angempata mtu kama yule, basi alikuwa na uwezo wa kufanya makubwa sana, hata kumfunga Yanga. Kwa hiyo yuko sahihi. Fadlu ameyasema hayo kwamba mtu pekee ambaye amemsumbua ni Yanga. Yuko sahihi. Mechi ya mwisho tarehe 16, wewe ni shahidi. Kapitia marejeo ya mechi ya Yanga na Simba tarehe 16. Fadlu mara tatu anaingia yeye na Malainzimeni waamuzi wa akiba anaingia nao uwanjani. Kama umeshuhudia wanamvuta Fadlu, rudi baba huko nje ya mstari, niache niende. Anatamani kwenda kuupiga mwenyewe. Wewe ukushuhudia hilo?
Yaani kama vile alivyokuwa anaingia alikuwa anatamani kwenda kucheza.
Anaingia huko anaongea, anafoka, anafanya hivi msisitizo. Wakamwambia mzee huko umevuka mstari. Lakini amsikilizi mtu, anakwenda tu. Mwisho wa siku sasa yeye Malainzimeni wale wote wale walikuwa wanamziwia wote wakaingia ndani ya uwanja. Ana haki ya kusema. She Yanga ina watu wachafu. Mimi nakwambia serious.
Yanga?
Ina watu wachafu ndani ya dakika 90. Watu wachafu asikwambie mtu.
Ndio.
Na hivi ninavyoongea na wewe unaiona hii chupa hii? Simba alishatiwa humu kwenye chupa humu. Sio umeelewa? Tangu alivyoanza kupigwa mara zile goli 5 akatiwa kwenye chupa. Watu wamefunga chupa ile. Simba ni kama mtu ambaye yuko rock up. Yaani ni mfungwa wetu sisi, tumemshika, tumeenda kutia rock up. Tunakwenda kumtoa, kamanda akisema TFF, bodi ya ligi. Bana tarehe 18 unaye huyu, tunaenda tunachukua mfungwa wetu, tunaenda tunatandika pale. Tukitoa kutandika pale tunarudisha kwenye chupa humu.
Bwana.
Mpaka waje watambue thamani ya timu kubwa ni nini.
Kwa sababu wanakiri kabisa kwamba safari wamefungwa na Yanga mbovu.
Yaani nakwambiaje? Hata leo hii mimi Ali Shaban Kamwe aseme aombe hii mechi tunakwenda kucheza na Simba wacheze ma influencer. Mimi nikae dimba la kati pale. Hawatufungi.
Simba wafungi.
So wamesema wamefungwa na Simba mbovu.
Na Yanga mbovu.
Sasa wamefungwa na Yanga mbovu. Sasa sisi hapa ma influencer twende tukakae pale miti mitatu. Mimi nikae dimba la kati pale. Umeelewa? Hawatufungi. Sio umeelewa? Hawatufungi. Tunawabutua hawa wabovu. Si mti wa uani? Mti wa uani sisi hawa tunajichukulia, tunajipigia.
Mara sita.
Tunagema. Hivi tangu umeanza kuifahamu Simba na Yanga, ashawahi kunyanyasika kiasi hichi? Mpaka arudi nyuma, angalia alipojikua ni wapi, alipokosea ni wapi. Na mpaka aje ajue. Sio leo.
Lakini nje ya uwanja.
Nimekwambia chupa hii tushakamata tumetia humu. Wapo mwanacheza cheza humu.
Kizinga, asante, natosha kwa leo.
Bana nashukuru pia.
Fupi tamu.
Umeona?